Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Lakini leo hapa tuko na acting MP anaitwa Brian. Brian yako wapi? Brian yako wapi? Asante sana watu wa Kamukuywa. Nipe hiyo list. Nipe hiyo list. Hiyo list hiyo. Nipe hiyo list. Hiyo list, yes. Basi basi sawa, DJ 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 DJ. Bandu be Kamukuywa mulembe. Khwarere president wa Kenya wa namba 6. Bamulanga bali nanu? Bamulanga bali nanu? Sifuna nanu? Sifuna nanu? Sifuna nono wolengo. Embalu Sifuna khukukheba nio. Esiku ya luno kuna viongozi wengi. Hapa tuko na viongozi ambao wanataka kiti. Haya vijana, sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa. Sifuna ndio huyu. Tuko na viongozi kutoka Kamukuywa hapo wenye wanataka kiti ya MCA. Nitawarecognize kwa majina. Tuko na Mheshimiwa Nancy Nekoye. Tuko na Mheshimiwa Douglas Wakoli. Tuko na Mheshimiwa Dennis. Tuko na Mheshimiwa Victor. Tuko na Tony Destiny. Tuko na Francis Wafula. Tuko na Kimilili huko town MCA. Tuko na Nancy Maruti. Tuko na Paul Adonai, Rafaeli, Boni, Kundu, Kevin. Emaini khuli nende Pius Ndumba. Khuli nende omwami ali Engineer Simon Wanjala. Khuli nende omwami wali Hasani. Ewodi malilisi khwama Tongareni khuli nende omwami Tindi. Khuli nende Itiri esimbe khasi bali Joan Lutukai. Kapteni wabwe ali Brian Khaemba. Sasa wakati hii bakeni bakali bandu befwe, enywe mwafukile Sifuna khuba president, mwasimile komando Natembeya, kwa sababu safari ni mrefu. Sifuna mwenyewe atakuja kutupatia wageni wengi. Wacha nilete Jack Wamboka atuletee rais wa Kenya.
Bandu bekimilili mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te, khembonekho kimilembe kia rais wefwe. Bandu befwe nomusima khokhuwekhosa Brian itakandala omujumbe wefwe okho wiche Kimilili bali Brian Khaemba. Brian, sema kitu moja bwana. Haya. Haya, bekimilili mulembe. Hebu nione nikisema harambee mnasema one time. Harambee. Ruto sakaulile ta. Leo Ruto ako hapa Teso, tunataka ajue Western iko na wenyewe. Harambee! Na watu wa media mchukue hiyo, nataka itetemeke. Sasa nataka one time na mikono yote miwili. Harambee! Harambee! Ruto tawe! Ruto tawe! Ruto tawe! Ruto tawe! Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, nachukua nafasi hii kukukaribisha hapa nyumbani. Hapa ni kwetu, hapa ni kwenyu, hapa ndio Western Province. Bandu befwe musaya kwa unyenyekevu nomusima. Bandu befwe mulembe nomusima khukhwama esiku luno. Rais wenye kaswalile khukamukuywa. Kamukuywa ino niyo yebula Wamalwa kijana. Somanyire? Kimilili ino niyo yebulwa Masinde Muliro. Somanyire? Na Mheshimiwa Rais, tukichukua uongozi, unipe miezi 6 kama waziri wako wa Interior, Nzoia itakuwa imerudi. Nzoia itakuwa imerudi. Nikiwa waziri wa Interior, Pan Paper itakuwa inarudi. Nikiwa waziri wa Interior, iko hoteli huko inaitwa Weston, ile iliibiwa. Mheshimiwa Rais, nitarudisha chini ya miezi 6. Asanteni sana. Nataka kuchukua fursa hii kumlete Komando. Mnajua Komando? Mnajua Komando? Mnajua Komando? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Unapendwa, Natembeya unapendwa, unapendwa, George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa.
Haya, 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 wapendwa Kamukuywa, vijana, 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 wacha tutulie kwanza. Nimewaletea president, si ndio? Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Ruto hajasikia, Ruto hajasikia. Harambee! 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 Kamukuywa, muko chonjo. Yule mtu ambaye anaongoza kampeni ya Ruto katika Western anatoka Kamukuywa hii, na ameambia Ruto ati kura zake zote ziko Kamukuywa. Wale wanasema ni uongo waseme tawe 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 tawe. Efe walo vile basa ni muliano loma muli bakabata, muli bakabata samwe chuba mnyamwapila Ruto kula kweli, mufikiri la kweli. Sasa watu wetu sikizeni, wakati wetu wa kuongoza taifa la Kenya umefika, na sisi hatutaki mchezo tena. Ile direction tunapeana ndio watu wote wanafuata. Chikura chefwe kuchakura musikano salala mwaulile mwaulile bandu bafwe. Ruto ametoa pesa mingi sana, amepatia hawa majamaa, wanatembea na pesa, wanasema watanunua kura zetu. Wameanza kununua vitambulisho zetu. Mala bandu kana wachinga sana. Efwe kuli tayari na bubwami hakuyimenju yefwe bano bachile wajirani abali babukesi kweli, bali babukesi kweli. Esesa nonenya kukaribisha Sifuna, si ndio? Lakini mkumbuke jambo moja, watu wa Kamukuywa, mushike masikio, tumeelewana? Hakuna kura yetu itaibwa, hata moja haiwezi kuibwa. Mimi komando mwenyewe nitakuwa ground, nitakuwa ground kuhakikisha kwamba kura zetu zinachungwa, na kura zikichungwa, Ruto hana formula ya kushinda awamu ya pili. Tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa nataka tupige tawe moja ya kimataifa, alafu tukaribisha president wetu, ama namna gani? Haya, funga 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 funga, hata huko nyuma, funga funga. Haya, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo, Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, UDA, UDA, Ruto, Ruto, Didmus, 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 bloody fucking. Sasa kakurera toleeni Kamukuywa, kituo ya kwanza Bungoma, kituo ya kwanza kumpokea rais, na waletea rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Narudisha, narudisha
Asante DJ, asante DJ. Viongozi ambao wako kwenye hii gari, kwa heshima kubwa, naomba mketi chini. Kuna swali nataka kuuliza watu wa upande huu. Kamukuywa oye! Kamukuywa oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu kwa soko munaniona vizuri?
Hapa katikati munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi ingia Kamukuywa. Nataka mseme tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Tuko hapa na kikosi kikubwa, lakini kwa sababu tunakimbia kuingia Bungoma, nataka mturuhusu tu niwatambulishe Mheshimiwa Boni Khalwale, seneta wa Kakamega, yuko hapa na sisi. Babu ametangulia Bungoma, mtamuona Bungoma. Tuko na seneta wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, yuko na sisi hapa. Kutoka kule Funyula tuko na ndugu yetu anaitwa Oundo ambaye ni mbunge wa Funyula, pamoja na spika wa bunge ya Busia anaitwa Odilo. Tuko na mbunge wa Kitutu Chache South anaitwa Anthony Kibagendi. Tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo pale. Alafu nani mwingine nimewacha? Oh, Patrick Simiyu namuona kule. Mheshimiwa wa Mavoko yuko pale. Patrick Makau aliyekuwa gavana, the governor, people's governor wa Meru anaitwa Kawira Mwangaza. Walinyanyasa huyu mama sana. Lakini nakuambia Kawira Mwangaza, vile mimi nasema Kenya nzima, miaka yako iliyoliwa na nzige, Mungu atakurejeshea. Nani nimesahau? Wabunge. Oh, tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Unajua wengine siwaoni kwa sababu ya muda. Mheshimiwa anatembea, utatambua wengine wote ambao wako na sisi, si ndio? Kamukuywa oye! Kamukuywa oye! Tumekuwa Kitale jana, na kabla tuende Kitale tulikuwa kule Taita Taveta. Mulituona mkutuona? Tumetembea, tumeenda Nakuru, tumeenda kule Kajiado, tumeenda hata Kisumu. Walikuwa wanasema huko ni broad based, lakini wananchi wamejitokeza wakatuambia maeneo hiyo yote mpaka kule kwa mlima hakuna kura ya Kasongo mahali popote. Sasa kuna rafiki yangu hapa Kamukuywa anaenda Nairobi, anaambia rais ati mahali kuna kura ya Ruto ni hapa Kamukuywa. Hapa kuna kura ya Ruto hapa. Pande ile kwa college hapo kuna kura. Hapo juu bwana kuna kura ya Ruto hapa. Hapa katikati iko kura ya Ruto. Hapa kuna kura ya Ruto. Hapa kuna kura ya Ruto. Huko juu kuna kura ya Ruto. Labda tuulize kwa soko, kuna kura ya Ruto huko? Sasa nataka kumuomba ndugu yangu Lusaka. Ndugu yangu Lusaka, usizame na Ruto. Wewe ni ndugu yangu, mimi nakuheshimu. Na nilikuambia nitakuja mpaka Kamukuywa nikuombe kura yako. Leo nikiwa hapa Kamukuywa nataka kuomba kura ya Lusaka. Najua ako tu mahali hapa nasikiza. Lusaka baba, nenye kusabe kura yo hata wakholomoli khucha khukwa. Nenye ngwe nende kura ya Lusaka. Sekali kario, lakini nenye mumubolele mpaka aulile. Kamukuywa anano mwalomele muli kura ya Ruto mbao ta. So nataka mseme one time mpaka asikie. Ruto, Ruto, Ruto. Na tuna sababu tunasema one term. Lusaka kama governor, unajua adui mkubwa wa ugatuzi, yule mtu ambaye amekufinyilia kama governor ni William Ruto. Sisi kwa Senate tukijaribu kusukuma pesa ikuje hapa chini, yule mtu ambaye anakataa kupea magatuzi yetu pesa sio mwingine bali ni Mheshimiwa William Ruto. Tunahitaji rais ambaye anaamini katika ugatuzi. Wamekatalia pesa za barabara na Lusaka anajua. SHA hailipi hospitali zetu na Lusaka anajua. Sasa Lusaka, una support huyu mtu kwa nini? Na unajua anaumiza watu wako. So mimi ile kitu nataka kuwaomba watu wetu, iwapo tutaingiza serikali ya ulinda mwananchi hii, watu ambao tumefunzwa na baba kwamba lazima serikali iwe serikali ya maadili. Tuheshimu demokrasia, si ati kijana akipost kwa Facebook ama kwa Twitter anakujiwa na polisi. Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue, kwani kazi ya hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuende kuzika. Sisi tunataka kuishi bwana. Vijana wanatuambia wanataka kuishi, waende shule, waweze kuinua maisha yao na maisha ya wazazi wao, si ndio? Sasa wewe Mheshimiwa Ruto, usianze kusema sisi hatuna sera, ati sisi hatuna sijui nini.
Sisi tunajua katiba yetu inasema ile serikali ambayo wananchi walitaka ni serikali ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za kibinadamu na inatawaliwa na sheria. Hapana hiyo yako ya mambo ni matatu. Tunataka turudishe nchi hii kwa reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Na nawaambia hii, baada ya kurudisha demokrasia na haki za kibinadamu, Sifuna huyu bado anaweza kujenga barabara. Hata mi stadium haiwezi kunishinda kujenga. Ukichukua ushuru yetu, usifikirie kujenga barabara ni kitu ya kukupigia makofi. Si tumetoa ushuru, lazima ufanye hiyo kazi. Mimi nawakumbusha hapa watu wa Bungoma, kulikuwa na dikteta alikuwa anaitwa Moi. Moi alijenga uwanja wa Kasarani, ni safi si safi? Moi alijenga uwanja wa Nyayo. Si tunacheza bola hapo watu wa FC, ingawaji siku hizi Gor wametulalia, lakini tunachezanga bola hapo, si ndio? Dikteta atakujengea stadium, mwanademokrasia atakujengea stadium. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao ataua watoto wenu, mwingine atalinda haki zenu. So the choice is yours, Bana Befwe, the choice is yours. Nyinyi mnanijua vizuri, mnanijua vizuri, si ndio? Na mumesema kwamba munirangisie. Nataka kushukuru sana huyu gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Natembeya Komando. Komando, you know, huyu komando si ati hata yeye hawezi kuwa rais. I am not better than Komando, lakini in all humility amesema kwamba hii kasumba ya Western ya viongozi kupigana kila wakati tunawacha nyuma. Tunaweza kusikizana kwamba turangisie mmoja na akiingia sisi wote tumeingia. Mheshimiwa Natembeya, mbele ya hawa watu wa Kamukuywa, nataka niseme asante sana kwa kuleta umoja wa eneo letu zima. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Boni Khalwale kule Kakamega na kikosi chetu chote cha Linda Mwananchi Kakamega. Nataka niende kule Vihiga nishukuru Mheshimiwa Godfrey Osotsi, tuko hapa na Mheshimiwa Akaranga, wote wamesema tusonge mbele pamoja. Kule Busia Mheshimiwa Wafunyula, Mheshimiwa Undo pamoja na spika wa huko county ambaye ndio candidate atakuja kutoa yule governor ambaye yuko pale Busia, wamesema wanatembea na sisi. Na kwa sababu tumetembea Kenya nzima, niko na ripoti yenu. Niko na ripoti yenu. Mumeona Mama Kawira hapa anasema kule Meru wanasema wao ndio Sifuna. Tumeenda kule Kumasaini, mulituona Kajiado, mulituona Narok. Wamasai wanasema Ero Sifuna, tunaenda na wewe. Tumeenda kule Nakuru, wamekubali. Munajua wamengoja nini? Mumanyile balindile nanu. Bamulindile nywenywe. Balanga bali bene mwana. Sasa nataka niwaulize, tukianza hii safari nitageuka nikute mmetoroka? Munanichocha. Munanichocha. Ni moto ya Masakari mumewasha nyinyi? Hii ni ya Masakari. Tutaenda mpaka mwisho. Nionyeshe kwa mkono wale ambao tutaenda mpaka mwisho hii safari. Mimi sitawaangusha na nyinyi msiniangushe. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Kamukuywa oye! Na ndo maana ndi Ruto muli pepe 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 tawe. Maulile. Ruto! Ruto! Nyinyi mmetosha. Hapa pia tuko na Mheshimiwa Zakaria Baraza. Anawania kiti ya ugavana. Tuko na Mheshimiwa Wanga Mati Wycliffe. Anawania kiti ya ugavana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya governor, nilikuwa nimesahau tu jambo moja tu. Bana Befwe, walisema hatuna pesa bwana. Walisema hatuna pesa. Sasa tulikuwa kwa soko ya Kiminini. Wametuchangia pesa hapa. Na huyu mama anasema mmechanga pia watu ya Kamukuywa. Ndio hiyo. Hizo maten bob bro ndio zinapeleka Ruto nyumbani. I swear. Sasa mam, utuambie tunataka tuongeze ndani ya hiyo. Hii ni ya Kiminini na Sikhendu, si ndio? Haya, mam unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emily Matingi Nyongesa, nikiwa mke wa Profesa Charles Ngome Kibanani. Imesiliwa. Sealed. It's sealed.
Oh, wamesila wako wanataka ufisadi, si ndio? Asante sana. Sasa nataka niseme asante sana watu wa Kamukuywa. Hii donation yenu hii inatosha kuweka mafuta kuingia Nairobi. Wasidhani sisi ni wachache, wacha wao wawe na pesa.
Sisi tuko na wananchi, na nashukuru Kamukuywa, pesa yenu naiona kwa pay bill, pesa yenu naiona kwa pay bill. Asanteni sana, Mungu awabariki.